Asante kwa kutizama video zetu. Tafadhali subscribe ili usipitwe na taarifa nyingi.
Kama mnakataza vyama vya siasa visifanye mikutano ya hadhara, hamwezi leo kuja bungeni na kutuambia kwamba vyama hivi vimeendelea kufanya vizuri miaka 26 iliyopita. Huko nyuma, waasisi wa nchi hii walituaminisha Watanzania kwamba tuna maadui watatu wa nchi hii: umaskini, ujinga na maradhi. Lakini kwa yanayoendelea leo, jambo lingine limeongezeka kwa serikali iliyoko madarakani, adui mwingine ni vyama vya siasa. Kwa nini nasema haya? Kwa sababu leo tunashuhudia wabunge mbalimbali na madiwani mbalimbali kila siku ama wanaripoti polisi ama wanakamatwa, wanaingia polisi, wanakaa ndani, wakiridhika serikali walioweka ndani wakiridhika kwamba sasa wamekaa ndani kwa muda, wanaachiliwa, wanaendelea kila leo ama kuripoti polisi ama kwenda mahakamani. Hapa tuna wabunge wengi wana kesi kila kukicha, wanahudhuria mahakamani. Mimi naamini kwamba mmeongeza adui mwingine, kwamba vyama vya siasa vya upinzani ni adui mwingine ambaye mmemuongeza. Na kwa nini nasema haya? Tumeshuhudia pia kwenye chaguzi ndogo zilizofanyika za marudio. Kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanya uchaguzi mkuu 2015, wananchi wameamua kwa ridhaa yao kuchagua mwakilishi wa chama chochote ambacho walikipenda kwa wakati huo na kawaweka madarakani. Humu ndani tuna wabunge wanaotokana na CCM, tuna wabunge wanaotokana na Chadema, tuna wabunge wanaotokana na CUF, tuna wabunge pia wa NCCR na ACT. Ni ridhaa ya wananchi kwenye maeneo yao wakawachagua.
Mheshimiwa Cecilia, tafadhali naomba ujikite kwenye hoja. Haya mambo ya kununuana, binadamu wenye akili hawezi kununuliwa. Tafadhali tuendelee.
Wewe umenunuliwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja yangu hapa ni utumiaji mbovu wa fedha za wananchi. Kama tulitenga fedha za dharura kwa ajili ya endapo kutatokea na chaguzi bilioni 4, leo tumetumia bilioni 6.9. Kwa nini tusingefikiria kuendelea kusevu hizi hela na kuzielekeza kuliko kurudisha wananchi kufanya chaguzi tena, kwa sababu watu wameamua kununua watu na warudi upande wa pili? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hata chaguzi hizi za marudio zilipofanyika, tumeshuhudia ukiukwaji mkubwa wa taratibu nzima za uchaguzi. Na uchaguzi huu tulipofanya, tumeshuhudia ilikuwa ni uchaguzi kati ya vyama, chama kilichosimamisha. Mfano mimi nilienda Siha, nilienda uchaguzi mdogo wa marudio jimbo la Arumeru Magharibi, tumeona ni uchaguzi kati ya Chadema na jeshi la polisi. Nilishuhudia wakala anatekwa kituoni, polisi yupo, hakemei, hasemi kitu, hakuna anayesema, anayezungumza. Maanake tumeingia kwenye uchaguzi kati ya vyama vya upinzani na jeshi la polisi. Ushauri wangu, kwa sababu inaonekana mmeongeza adui mwingine ambaye hamtaki kumsikia wala hamtaki kuona vyama vya siasa vikifanya, hasa vya upinzani vikifanya kazi yao. Ushauri wangu Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa serikali yako ni kuleta marekebisho ya katiba hapa bungeni, tufute vyama vingi, ulimwengu ujue, dunia ijue kwamba serikali ya awamu ya tano haitaki kabisa mfumo wa vyama vingi, turudi kwenye mfumo wa chama kimoja. Mimi nadhani hiyo ndo itakuwa njia sahihi na mtaendelea kufanya mnayoyafanya kwa kadri ambavyo mtataka. Mheshimiwa Mwenyekiti, waasisi wa nchi hii.
Mheshimiwa Cecilia, subiri. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kuheshimu uhuru wa kuongea na uhuru na kulinda uhuru wa mbunge kutoa maoni yake, Nilitaka kuwashauri wabunge tunapoongelea taasisi ambazo ziko kikatiba na ambazo zinafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya wananchi, tuendelee kuheshimu kazi hizo zinazofanywa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna uchaguzi kwa uzoefu wangu ambao nimeona ambao unaweza ukafanyika bila kuhitaji usalama kuimarishwa. Uhalifu wowote unaoweza ukafanyika ndani ya nchi, katika nchi yeyote ile duniani, iwe wakati wa uchaguzi ama sio wakati wa uchaguzi, unahitaji kuwahakikishia wananchi usalama wao kama kawaida. Na uzoefu umeonyesha kwamba muongeaji chama chake kinaposhiriki kwenye uchaguzi ndio kunakuwa na matukio makubwa sana ya uhalifu. Kuna uchaguzi mmoja ambapo chama chako hakikushiriki, hakukuwepo na matukio ya aina yeyote ya utekaji wala ya maumivu ya wananchi. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi tupo kwa ajili ya kuhakikishia wananchi usalama, na hatuwezi tukaacha wananchi wakakatana mapanga kwa kigezo cha masuala ya uchaguzi wala ya siasa. Lazima tuwahakikishie Watanzania usalama kwa wakati wote, iwe wakati wa uchaguzi ama sio wa uchaguzi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba tu kumwambia Mheshimiwa Mwigulu, kwa sababu unaingia kwenye cabinet, naomba upokee ushauri wangu kumwambia Rais Magufuli tufute vyama vya upinzani nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, waasisi wa nchi hii walituachia tunu za taifa zikijikita katika umoja, amani na haki. Lakini leo tunashuhudia katika nchi hii hakuna umoja. Umoja ule ambao umejengwa na hawa viongozi ambao walitutoa nchi hii kwenye utumwa, kwenye ukoloni, wakatufikisha hapa tulipo, umoja ule haupo. Kwa nini haupo? Kwa sababu tunashuhudia matamko mbalimbali ya viongozi wakiligawa taifa. Wakiona wananchi hawa wameivamia ardhi, wanasema hawa msiwabomolee kwa sababu
Mheshimiwa Cecilia, malizia kwa dakika moja na kuongeza.
hawa msiwabomolee kwa sababu walinipa kura, lakini wengine wanabomolewa. Mwalimu Nyerere alituachia tunu ya umoja, lakini leo tunu hii inavunjwa. Tuliachiwa amani na mmeendelea kuimba kwamba amani ipo, amani ipo. Hakuna amani. Tumejenga wananchi wana hofu. Wananchi leo tunashuhudia wako wanaopotea, wako wanaouawa, wako wanaotekwa. Amani ambaye ni tunu ya nchi hii haipo tena. Kumekuwa na matisho mengi. Tunaona leo tunalijenga taifa kwenye hofu. Watanzania wana hofu. Tunu hii ambayo tumeachiwa na waasisi wetu leo inavunjwa na viongozi na serikali iliyoko madarakani. Lakini pia tumeachiwa tunu ya haki. Haki hii inatiliwa msisitizo kwenye katiba ambaye ni sheria mama. Mheshimiwa Mwenyekiti, katiba inatoa msisitizo wa haki ya Mtanzania kusema, kuongea, kuonyesha hisia zake, ama kwa kuandamana, ama kwa kuandika kwenye mitandao, kwa kusema chochote, ili mradi asivunje sheria. Lakini leo watu wanatishiwa, watu wanakamatwa, watu wanakuwa na hofu ambazo zimejengwa na watu walioko madarakani.
Asante kwa kutizama video zetu. Tafadhali subscribe ili usipitwe na taarifa nyingi.